لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي إنما إلهكم إله واحد. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Masala ya masiku 10 ya kuomboleza kuhusiana na tukio la Bibi Zahra alayha salam. Hasa kauli ya kwanza ambayo imetajwa ndani ya riwayati za Ahlul Bait alayhimus salam, bali na hata riwayati za wasiokuwa Ahlul Bait, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofariki dunia, Bibi Fatima alayha salam alibaki hai kwa muda gani? Alibaki hai kwa siku ngapi? Na manshaul ikhtilafati inaanzia hapa, kwamba wale ambao walisema Bibi Fatima alibaki siku 40 ni kwamba bitabiatil hal watatofautiana katika tahadidi, Katika kuliweka wazi na kuitaja siku aliyokufa na mwezi aliyokufa, watatofautiana na wale ambao walisema kwamba Fatimatu Zahra alibaki baada ya kifo cha Bwana Mtume kwa siku 75. Lakini pia kama ilivyo wanatofautiana na hawa, watatofautiana na wale waliosema kwamba alibaki kwa muda wa siku 95. Kwa ikhtilafat kutokana na siku alizobaki Fatimatu Zahra baada ya kufariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo chanzo na sababu ya kuwepo hizi ikhtilafati kuhusiana na shahada ya Fatimatu Zahra alaiha salam. Kwa wako ambao wamesema alifariki baada ya siku 40 kutoka kufariki Bwana Mtume, na kwa mujibu wa kauli hii Bibi Fatima atakuwa amefariki kati ya tarehe 8 mpaka tarehe 10 Rabiul Thani. Lakini kwa wale ambao walisema kwamba alibaki siku 75, ni kwamba Bibi Fatima atakuwa amefariki kati ya tarehe 13 mpaka 15 Jumadul Ula. Na kwa wale waliosema kwamba Fatimatu Zahra amefariki baada ya Bwana Mtume kwa siku 95, ni kwamba itakuwa ni musadif au itaambatana na tarehe 1 mpaka tarehe 3 Jumadul Akhir. Na hizi ndio akwali ambazo zimetiliwa nguvu zaidi. Lakini kauli ya mwisho, kauli ya tatu, ni kauli ambayo wengi wameikubali na wametilia nguvu. Kwa baada ya kueleza kuhusiana na ikhtilafati zilizotokea katika siku ya kufariki na siku ya shahada ya bibi huyu mtakatifu, niingie moja kwa moja katika kumtazama huyu bibi mtakatifu, huyu bibi mwenye kila aina ya ukamilifu. Tumwangalie Bibi Fatimatu Zahra alayha salam. Katika kumwangalia bibi huyu mtakatifu, liridha al-Maula subhanahu wa ta'ala, kama kipimo cha radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimueleza bibi huyu anasema, kwanza ni pande la nyama linalotokana na mimi, hiya bid'atun minni. Lakini si hivyo tu, hakutosheka. Pamoja na kwamba kitendo tu cha kuwa ni bid'atun min rasulillah, ukiangalia lazimu ya maneno haya, kile kinachokuja baada ya kusema ni bid'atun minni, ni sehemu katika mwili wangu, ni sehemu kutokana na mimi, maana yake kumuudhi bibi huyu haitakiwi, kumfanyia udhulma bibi huyu haitakiwi, kumkera kwa namna yoyote haitakiwi. Kwa nini? Hiya bid'atun min rasulillah. Na kwa kuwa haitakiwi kumuudhi mtume, kwa sababu kumuudhi mtume ni kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Haitakiwi kumkosea heshima mtume, haitakiwi kumdhulumu mtume. Kwa hiyo hivi vitu vyote ukiviangalia kwa ibara hii moja, hiya bid'atun minni, vyote vilikuwa vinatosha na vyote vilikuwa vinaingia katika ibara hii. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika kutilia mkazo zaidi swala hili akasemaje? Man adhaha faqad adhani, atakayemuudhi basi atakuwa ameniudhi mimi. Lakini pia ndani ya hadithi nyingine anasema kwamba Fatima radhi yake, kuridhika kwake ndiyo kuridhika kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yardallahu liridaha. Kwa hiyo Fatima akiridhika, maana yake Mwenyezi Mungu ameridhika. Fatima akikasirika, maana yake Mwenyezi Mungu amekasirika. Na hili suala si suala la ajabu, si suala la kushangaa, Kwa sababu sote tunafahamu Fatima Zahra ni mtu ambaye hawezi kukosea. Kwa chochote atakachokipenda, chochote atakachokihitaji ni kile kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakihitaji. Na sisi tuna riwayat, kiangalia katika Hadithul Quds kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongelea wale wacha Mungu wa kawaida ambao si maasumina. Mimi na wewe tukifanya jitihada tukafikia katika makamati za juu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaingia katika zumra na kundi la Hadithul Quds ambayo inasema kwamba inna lillahi ibadun idha aradu arad, Mwenyezi Mungu anawaja, waja hao wakitaka, waja hao wakitaka chochote basi Mwenyezi Mungu naye anataka. Waja hao wakihitaji chochote Mwenyezi Mungu anakifanya. Lakini pia twaweza kumwangalia Fatima Zahra alaiha salam kama mwanamke ambaye amepigana kwa hali ya juu kwa ajili ya suala zima la nini? La al-khilafa, kwa ajili ya suala zima la uongozi wa al-Imamu Ali alayhi salam. Aslan ukiangalia sababu hasa iliyopelekea kifo chake ni pale ambapo walipokuja wale madhalimu na kufika katika nyumba yake kumtaka Ali atoke kwenda kutoa kiapo cha utiifu, lakini Fatima Zahra akazuia, akamwambia haiwezekani. Akaenda akauzuia ule mlango, na mwisho wa siku waliusukuma mlango ule ukambana bibi huyu mtakatifu, na akawa ameporomosha mimba yake, na tukio hilo likapelekea kifo chake na shahada yake. Kwa alifanya kazi kubwa mno katika kutetea swala zima la khilafa. Ukiangalia dauri kubwa aliyocheza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala hili, pia utamwangalia Bibi Fatima naye katika nafasi yake na kwa makamu yake amefanya juhudi kubwa mno katika kuhakikisha kwamba suala la khilafa, suala la uongozi linaenda kwa mustahikiha, kwa wale ambao wanaostahiki. Na kutokana na suala hilo akawa amepata shahada akiwa anapigania suala zima la khilafa ya Imamu Ali na khilafa ya watoto wa Imamu Ali alayhi salam, kwa mujibu wa nini? Wa mafundisho na riwaya na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia tuweza kumwangalia Fatima Zahra katika mahusiano yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia dua zake kuhusiana na kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini ukiangalia munajat ambazo amezisoma kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata mafunzo mengi sana, utapata vitu vingi sana. Na ndio maana